Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako amefungua mashindano ya dunia ya fani za ujuzi na ufundi kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati na kuziagiza Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi yani VETA, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kuandaa mashindano kama hayo ya kitaifa.
Profesa Ndalichako akitoa agizo kwa taasisi hizo amesema mashindano ya kitaifa yatatoa nafasi kubwa kwa vijana wa kizalendo kuonyesha ubunifu wa kazi zao na ufundi, hivyo kunufaika si wao tu bali taifa kwa ujumla, ikizingatiwa kwamba mwelekeo wa sasa ni wa kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda na kuwa nchi ya kipato cha kati ifikapo mwaka 2020. Aidha, waziri huyo mwenye dhamana ya sekta ya elimu na teknolojia amewaambia vijana wa Kitanzania waliojitokeza katika shindano hilo kwani umahiri wao unaweza ukawapatia ajira kwa kuwa wenye viwanda watakuwa wakishuhudia mashindano hayo yanayojumuisha mitambo ya viwanda, matofali na ususi, sanjari na urembo.
Kama serikali tuweze kuangalia namna zaidi ya kuendeleza, lakini pia hapa tunao watu kutoka kwenye viwanda mbalimbali. Kwa hiyo ni fursa nyingine kwa vijana ambao wana ujuzi wa aina mbalimbali kuweza kujionyesha kwa watu ambao wanaweza kuwa wanahitaji ujuzi wa namna hiyo katika viwanda vyao. Kwa hiyo ni fursa hata ya kuweza kupata ajira ya moja kwa moja.
Akizungumza kwa niaba ya wakuu wenzake wa taasisi hizo tatu za umma, mwenyeji wa mashindano hayo ambaye ni mkuu wa taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam DIT Profesa Peske Ndomba amesema agizo hilo limekuja tayari kukiwa na mpango wa kuwa na shindano la kitaifa.
Limekuja wakati mzuri ambapo tayari sisi hizi taasisi tumeshajipanga. Kwa hiyo tutatekeleza kama alivyoahidi, amini alivyotuagiza, na nafikiri kama tulivyosema pale ni kwamba itabidi tujiratibu sisi DIT, VETA na COSTECH. Kwa hiyo tegemeeni kwamba tutatekeleza maagizo ya rais, I mean ya waziri.
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Rajab Chwaya, Channel 10.